Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa, mkewe Rais Ruto Bi Rachel Ruto, the First Lady, ameweza kujipata pabaya sasa hivi baada ya Wakenya kumshambulia mtandaoni kwa kitendo hiki kizito alichofanya leo. Baadhi ya Wakenya wameelezea kukerwa kwao mtandaoni na mke wa rais baada ya mhubiri maarufu wa Marekani Benny Hinn kufichua kwamba alifuatwa na mke wa rais wa Kenya hadi nchini mwake Rachel Ruto, akimkaribisha kushiriki katika kampeni ya kitaifa iliyofadhiliwa na serikali jijini Nairobi. Ufichuzi huo ulitolewa wakati wa moja ya mahubiri ya hivi majuzi ya mchungaji Hinn huko Orlando, Florida, ambapo alishiriki tukio lisilotarajiwa na Bi Ruto. Kulingana na mchungaji Hinn, mke wa rais akiandamana na timu yake walifanya safari isiyo ya kawaida kutoka Nairobi hadi Orlando ili kutoa mwaliko huo. Alisimulia wakati huo akisema kitu cha kushangaza kilitokea. Nikinukuu, mke wa rais wa Kenya alisafiri kwa ndege kutoka Nairobi na timu yake kwa sababu moja tu, kuniomba nirudi Nairobi kwa kampeni ya kitaifa iliyofadhiliwa na serikali. Hinn alionyesha mshangao wake akigundua kuwa hajawahi kupata mwaliko kama huo kutoka kwa mama wa kwanza hapo awali. Mwinjilisti huyo wa televisheni aliendelea kufichua kwamba Bi Ruto alikuwa na maono makuu kwa ajili ya vita hivyo, si Kenya pekee. Hata hivyo, ufichuzi huu ulionekana kuibua hisia kali kutoka kwa baadhi ya Wakenya ambao walijitokeza mara moja kwenye mitandao ya kijamii kukataa mwaliko huo, huku baadhi ya Wakenya wakimkaribisha mwinjilisti huyo maarufu nchini. Sehemu kubwa ilikosoa mwaliko huo wa Rachel Ruto vikali. Wengi waliutaja mwaliko huo kuwa haujatolewa kwa wakati, wakisema nchi inahitaji mipango mikakati ya kupunguza gharama ya maisha na sio maombi bila hatua zozote. Wengine walihoji kiasi kikubwa cha pesa za serikali ambacho mke wa rais alitumia Marekani pamoja na fedha ambazo zitatumika kwa gharama za mhubiri huyo wakati akisafiri kwenda nchini humo. Nikirejelea akaunti ya Cyprian IS Nyakundi, First Lady Mama Rachel flew all the way to Orlando with a large contingent of aides to ask evangelist Benny Hinn to visit Kenya for state-sponsored crusades. Kweli, religion is the opium of the masses. The next 4 years, corrupt clergy watasosi smart as the youth languish in joblessness and calculated emasculation by the older generations of brainwashed religious extremists. Na vile vile nikirejelea akaunti ya Kabando wa Kabando aliweza kuchapisha hivi: To most Kenyans who voted for Ruto as well as those who didn't, Senator at below Kero, FCPA apt spot on. I add at State House Kenya may hold daily Thanksgivings, W stroke hashtag M-Pesa pastor or import at Benny Hinn Miracle Prayer Crusades at taxpayers' expenses, but it's mene mene tekel for Ruto. This is the wrong time to tax Kenyans. Even if you make 1,000 trips abroad, you cannot attract investors. You do not have the right conducive environment for investors to come to Kenya.